Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan 'azima. Ndugu Waislam, karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho cha hadithi ya siku. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutajifunza moja katika ahadithi ambazo lau tutazifanyia kazi tutakuwa tumetekeleza moja miongoni mwa mambo muhimu aliyotufundisha Mtume, na jazaa yake ni kubwa, kwa sababu hilo jambo ni moja katika sadaqat ambazo anaziweza kila mtu. Ni sadaka anayeweza kuitoa mwanamme kwa wanaume wenzake, kwa Waislamu wenzake, mwanamke kwa Waislamu wenzake, wanawake wenzake. Ni sadaka anayoweza kuitoa mtu mzima, ni sadaka anayoweza kuitoa mtoto, ni sadaka anayoweza kuitoa fukara, ni sadaka anayoweza kuitoa mtu wa kati, ni sadaka anayoweza kuitoa tajiri. Ni sadaka ambaye kila mmoja katika sisi hawezi akasema sadaka hii kwangu ni ngumu sana, bali ni miongoni mwa sadaka nyepesi sana, lakini anayoiweza kuitekeleza kila mmoja wetu. Sadaka hii tunaipata katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tabassumuka inda wajhi akhika laka sadaqa. Tabassumuka inda wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu kwako mbele ya uso wa ndugu yako unaandikiwa kwamba umetoa sadaqa. Kutabasamu kwako mbele ya ndugu yako unapata thawabu za kwamba umetoa sadaqa. Akhbiruni ya nas, akhbiruni ayuha alikhwa, man minna la yastati'u dhalik. Sadaka hii nani inamshinda? Mtoto anaweza kuitoa, baba anaweza kuitoa, mama anaweza katoa, fukara anatoa sadaka hii, maskini anatoa sadaka hii. Yeyote katika sisi sadaka hii anaweza akaitoa. Na hili ni jambo ambalo limehusiwa sana, limesisitizwa katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari Jundab ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, wa fi riwaya biwajhin taliqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usidharau katika mambo mema jambo lolote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wenye bashasha na wenye kutabasamu. Mmoja katika masahaba anasema, wallahi mundhu aslamtu, tokea siku nilipotoa shahada, Ma raani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam illa tabassama ala wajhi, sijakutana na Mtume isipokuwa huwa anatabasamu na kucheka nami na kusuhubiana nami kwa bashasha. Hii ilikuwa ndo hali ya Bwana Mtume. Hizi ni katika sifa za Bwana Mtume. Mpaka mmoja katika washairi akasema, sayyidi dhihkuhu tabassumu walmashyu lhuwaina. Mtume kila wakati alikuwa ni basamu lwajhi, kama anavyoelezwa na wake zake, mtu ambaye alikuwa sio mwenye huzuni ambazo zinafuatana zikifuatana zikifuatana, ni mtu mwenye kutabasamu, uso wenye bashasha, na akawafundisha wengine wawe hivyo. Mtizame huyu sahaba anasema tokea aliposilimu yeye, anasema hajakutana na Mtume illa tabassama rasulu ala wajhi, isipokuwa Mtume anamtabasamia, anafurahi, ana smile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya huyu sahaba. Watukufu wa Islam, hili ni moja katika mambo makubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba unapokuwa uso wako uko serious kila wakati, unapokuwa huchangamki na watu, unapokuwa huongei na watu, ile give and take, yeye kasema hivi na wewe umesherehesha hivi, ile talkative, unapokuwa na mlahaka mzuri, una maingiliano mazuri na watu, taamuli yako na watu ni nzuri, watu wanafikiria kama hii ni dalili ya mtu kutokuwa na akili sawa sawa. Au ikiwa unatabasamu kwa kila unayekutana naye, unakuwa mtu unamuuliza mtu hali. Kwa kweli haya ni katika mambo makubwa ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze awe nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili linamfanya mtu awe karibu nawe, mtu ajihisi huru mbele yako. Na hususan nawahusia sana kwa jambo hili, na najihusia nafsi yangu, wale watu ambao wao wanakutana kutana sana na watu, wanawahudumia sana watu, watu wanataka service zao mara kwa mara, kama vile madaktari mahospitalini, kama vile walimu mashuleni, kama vile mashekhe na ulama katika jamii, kama vile watu wowote ambao wao ni watu wa watu, ni watu ambao wanahitajika katika jamii. Jambo hili la kutabasam na kuwa watu wenye maingiliano mazuri, yataamaluna maa nnas bihusni taamul, ni jambo muhimu sana sana sana. Miongoni mwa mambo ambayo siwezi kuyasahau nilipokuwa mdogo ni kwenda kupelekwa hospitali, nikakutana na nasi mcheshi mwenye tabasamu, mwenye maneno mazuri, kiasi kwamba hata ile shindano anayokuchoma huisikii kwa sababu ya tabasamu lake na maneno yake. Wakati sisi ni watoto, wapo madaktari aina hiyo. Sio unakwenda unakutana na daktari, kabla haja kuchoma shindano anakuchoma kwa sura yake ngumu na namna alivyokutolea macho na ufedhuli wake na jeuri zake. Kuna watu wanatoka majumbani mwao wanaumwa, wanakwenda kliniki au wanakwenda hospitali, wakifika kule wanaumwa double kutokamana na face wanazozikuta kule za madaktari wanaokwenda kwao kutafuta tiba. Daktari ni mtu muhimu sana. Ndio maana Imamu Shafi akasema, ukikaa katika kijiji ambacho hakuna watu wawili hawa, mwalimu na daktari, basi hama, usikae katika mji huo. Ni sharru qarya. Kwa sababu gani? Innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Kwa ajili hiyo daktari na mwalimu ni watu muhimu. Kwa hiyo umuhimu wao pia unatakiwa katika wasia huu wafanyie kazi jambo hili la kutabasam na wateja wao na watoto wao wanaowasomesha na watu wao wanaokuja mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta khidma mbalimbali na kuja kutafuta ilmu na taalim na kuja kutafuta mambo ya khair. Nitakupa mfano ndugu yangu. Mimi mara yangu ya mwanzo kuingia katika hivi vyombo vya ndege mathalan, nilishangaa sana kuona wanawake warembo ambao wananichekea, wananitabasamia Fikra zangu nikafikiri labda mmoja ananijua vile, lakini kumbe hawamjui mtu yoyote. Zile ni technique zao za kuwavutia watu katika biashara. Na kwa kweli kile ni kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana ni kitu kizuri kizuri kizuri, lakini kwa upande wao wao wanakuchekea, wanakutabasamia, wanafurahika nawe mpaka unahisi labda mimi huyu ni jirani yangu. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa. Ukikutana na mwenzako unatabasamu mbele yake, unampa salamu, unamuuliza hali, tena unamtaja kwa jina. Ndugu yangu fulani, vipi hali yako? Salamu baada ya salamu unamuuliza watoto hawajambo, nyumbani hali zao vipi, jamaa, familia. Yule mtu anajihisi mwenye furaha. Kwanza unapokuwa umempa mtu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, huku unatabasamu, anakuwa free. Kisha unamtaja kwa jina lake ta, ya Ali, hujambo inshallah, siku hizi zote, haye corona vipi, vitu kama hivi, unampa amal fantastic, inakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa madaktari na walimu na mashekhe na ulama na masheha na watu wenye kukutana na watu kila wakati, si busara watu hawa wakawa wanakunja sura zao kila wakati, hawafumbui midomo yao kwa ajili ya kutabasamu, hawajifunzi fani hii ya kutaamal maa nas. Hakika hapa tumekosa jambo moja muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Hadithi hii ni sahihi. Usidharau kitu chochote katika mema, hata kama kukutana na ndugu yako na uso wenye bashasha. Jambo hili ikiwa ni mtu na mwalimu wake, ni mtu na daktari wake, ni mtu na mtu yoyote, mfanyakazi mwenzake au bosi wake au mfanyakazi wake kama yeye ni bosi, linaleta shuur ambazo la tusaf, na hizi zinaleta mpaka faraja katika nyoyo za watu na rahatu nafsi, moyo unatulia. Na linapokuwa jambo hili lipo baina ya wanandoa, ndiyo kabisa kabisa kabisa. Kwa kweli, kama hukupaswa kukunja uso kwa jirani tu, umepaswa kutabasamu kwa ndugu zako wanaofungamana nawe, walio marafiki zako, walio wenzako katika kazi, basi ni mimbabi aula watu wa nyumbani kwako wawe kheri hii hawaikosi. Sio unapokuwa na rafiki zako maskani unaonekana mtu mwenye furaha, unakuwa mcheshi, unacheka mil ufamik, lakini ukishajua tu sasa time ya kurudi nyumbani unaanza kujiseti ile sura yako sasa, ili watu wapate kukuogopa kule. Kama una masharuba unaanza kuyasokota hivi yawe kama pembe, na macho hizo unayafikicha yawe rangi nyekundu, maanake uonekane kwamba umeingia pale simba. La, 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 la. Charity begins at home. Sadaka inaanzia nyumbani, na sadaka bora katika sadaka zilizofundishwa ni kutabasam. Kwa hiyo si vyema kabisa ikawa wewe ukiingia nyumbani ndio unataka kila mmoja awe na hofu, kila mmoja akimbie, kila mtoto atafute kipembe cha kujificha, wengine wanakwenda chini ya mvungu, wakiulizwa nini, baba akishakuja. Mke amekuwa tena hasemi tena neno kwa sababu atakuwa criticize tu katika maneno yake yote. Wewe unajua nini, wewe unasema nini, wewe unafanya la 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 la. Hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha anasemaje? Alikuwa Bwana Mtume nukallimuhu wa yukallimuna, sisi tukizungumza naye nasi akizungumza nasi, tena ni hashun bashun, yani uso wake unamemetuka kwa furaha na tabasamu. Fa idha uqimati salatu qama kaannahu la yarifuna, lakini ikimiwa sala hunyanyuka Bwana Mtume akaondoka, utadhani hatujui, utadhani si yeye tena yule aliyokuwa pamoja na sisi. Maana sasa hivi umefika wakati wangu wa kwenda kusimama mbele ya Mola wangu. Mambo tena ya kuzungumza na huyu na anashughulika sasa na Allah, na hii ndio ile fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Inna lirabbika alayka haqqa, inna liahlika alayka haqqa, wa inna linafsika alayka haqqa.
Libadanika alaika haqa faati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake, na Mwenyezi Mungu mpe haki zake zinazohitajika kwa wakati. Kwa hiyo katika moja miongoni mwa masomo makubwa ambayo kathiru minan nasi taghafalu, wamejitoa fahamu nalo, wameghafilika nalo, wanalijua kwamba ni jambo zuri, ni jambo hili la sadakati hizi za kutabasam. Na hii hadithi utaiona ni mujazul mabna, lakinahu adhimul maana, adhim almaana, lakini maana yake ni pana, ni refu. Tabassumuka inda wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu kwako mbele ya ndugu yako ni sadaka. Utakosa nini wewe kama uko katika duka lako unatabasamu na wateja wako? Wanasema kule Faransa walikuwa wauza aiskrimu waliamua kufanya mgomo katika duka la tajiri yao kwa sababu hawakuwa wanaangaliwa vizuri katika mshahara wao. Wakatafuta njia ya kufanya mgomo wao, wakaona tufanye nini? Mmoja wao alikuwa na akili sana akawaambia, jamani, sikilizeni, haina haja eti msije kazini wala mfanye mgomo kwamba mfunge maduka. Hapana, twendeni kazini, lakini tukifika pale tunaamua sote wauza aiskrimu tuna Kenya. Kukenya maana yake nini? Kukenya yani takshir. Takshir yani kuvimba au mdomo kuukunja, yani ishara kwamba tabasamu halipo. Yani lile tabasamu tulikuwa tunawaonyesha wale customer wetu na mazabaini wetu, yani wale wanunuaji wanaokuja, wateja wetu, zile tabasamu tunalifuta. Basi wakaamua kukenya, wote wakaanza kukenya katika lile duka. Wale mazabaini na wanunuzi waliokuwa wanakuja kununua pale na wateja wakapungua katika mauzo kwa kiasi kikubwa sana kutokea siku walipoamua kukenya, mpaka bosi akashtuka, kaona mbona hali imebadilika. Akajua sababu ni nini, akawaongeza mshahara, wakaanza tena kutabasamu kwa kila anayekuja. Kwa hiyo tabassum ni moja katika mambo ambayo yana uchawi au maana yake ni sihr. Yani sihr maana yake yani vitu vyenye kumbadilisha mtu na vitu vyenye kufanya athari kubwa katika jamii na maisha yetu ya kila siku. Ndio maana mfano wengine wanasema Wachina, mtu ambaye hajui kutabasamu hawezi akafungua duka. Yani mtu ambaye hajui kutabasamu hawezi akafanya biashara. Yani mfanye biashara na tabasamu ni vitu viwili ambavyo haviachani. Sasa ikiwa hawa watu hawajui chochote kuhusu Uislamu, wao wanasema mambo kama haya. Wale unaosafiri katika ndege zao hawafahamu chochote kuhusu Uislamu, hawamjui Mtume Muhammad, lakini wao wanazichukulia hizi taalimu za Mtume ndizo wanazozifanyia kazi. Vipi mimi na wewe ambaye Mtume kaja kwa ajili yetu, hadithi kama hizi zinatupita? Unaona uhodari kwamba mimi nikiwa serious kila wakati ndo watu wataniona na akili. Kutabasamu kila wakati nitaonekana kama punguani vile, nitaonekana kama sina akili sawa. Tabasam mbele ya ndugu zako uandikiwe sadaka, ili upate faraja na thawabu ambazo thawabu ziko kila pahali. Kede kede Allah subhanahu wa ta'ala anazimwaga kwa watu wenye kutumia vitu kama hivi wakati mzuri. Kwa hiyo Waislamu tunapitwa na vitu vizuri muhimu. Miongoni mwa hivyo vitu ni jambo la kutabasam kwa kila mmoja. Hadithi hii ya leo insha Allah bila shaka itawafikia wengi, na wengi watabadilisha system ya life yao na maisha yao. Wale walikuwa wanafikiria kwamba kutabasam ni ishara ya upunguani, au kutabasam ni ishara ya udhaifu, au kutabasam ni ishara yoyote ya shari, wajue kwamba fikra zao hizi hazikuwa sahihi, kwa sababu sisi tunamjua anayetabasamu kwamba ni punguani, tunamfahamu, na mtu mwenye akili zake timamu pia akitabasamu tunajua kwamba huyo anatabasamu. Tabasamu juu ya ndugu zako, familia yako, watu wako, unga koo zao, walete watu karibu, waunganishe watu kwa tabasamu zako, na Mungu atakulipa thawabu za sadaka Kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin.